Yes, siku jana bwana tulishuhudia siku ya Wananchi, siku ambayo Young Africans walikuwa wakionyesha kikosi chao kipya kwa ajili ya kuelekea katika ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League kwa msimu mpya wa 2025 2026, lakini pia kuelekea katika mashindano mengine ya kimataifa ambapo tunafahamu Young Africans itakuwa ni miongoni mwa timu kutoka Tanzania ambazo zitaiwakilisha nchi yetu katika upande wa klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League. Sasa nilikuwa naangalia performance ya Yanga ili niweze kucompare na klabu kama Simba, lakini pia niweze kucompare na performance ya kikosi cha msimu uliopita kwamba kipi ni kikosi bora, kipi kilikuwa na uwezo mkubwa pengine ama kina uwezo mkubwa zaidi, na nafikiri nini kinaenda kutokea katika msimu mpya. Jana bwana nilitazama show mzima kuanzia utambulisho wa wachezaji ambao ulifanywa na Haji Sunday Manara ambaye ni mgombea udiwani pia. Lakini pia niliona ubora wa kikosi cha Yanga katika ule mchezo wa kirafiki kati yao dhidi ya Bandari kutoka kule nchini Kenya. Nilitazama performance ya mchezaji mmoja mmoja pia kuona ni nani mwenye pengine performance kubwa zaidi na ni nani ambaye pengine performance yake haikidhi vigezo vya kuwa katika kikosi kipya kwa msimu huu ambao unatarajiwa kuanza wiki hii. Sasa nikuchambulia kidogo kwa ufupi na wewe upate kufahamu. Young Africans bwana, kiukweli wana kikosi bora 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 sana. Binafsi yangu naweza kusema kwamba Young Africans wana kikosi bora kuliko timu yoyote kwa msimu huu, kuliko Simba Sports Club ambayo tumeiona kwa siku ya juzi ambayo walicheza pia dhidi ya Gor Mahia, japo Simba waliweza kubahatika kuondoka na ushindi wa goli 2-0, lakini performance ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia ukiweka ile performance ama quality ya kikosi cha Yanga na Simba, bado tunasema Young Africans kwa msimu huu wana kikosi bora zaidi hata msimu uliopita. Na ukitaka kujidhihirisha hiyo, tusubiri hiyo tarehe 16, nafikiri majibu yatapatikana zaidi. Sisemi kwamba Simba ni dhaifu zaidi ya Yanga, isipokuwa ubora wa kikosi tunaangalia katika ile uchezaji wa timu kama timu. Ukiangalia kikosi cha awali kabisa cha Yanga ambacho kilianza, unaona performance yake ilivyokuwa ni kali, wanashambulia kwa pamoja, unaona kuna ule muondoko wa pamoja kama timu, wanashambulia kama nyuki, kitendo ambacho kilikuwa kinawafanya hata beki za upande wa Bandari zione kuna namna ya usumbufu katika kuhakikisha kwamba wanalilinda lango lao. Na ukiangalia dakika ya pili tu Celestin Ecua, mtu wa maana sana, anakwenda kuachia eda moja ambayo inamshinda kipa na kusababisha Young Africans kuondoka na goli. Japokuwa tunavyofahamu mechi hizi za kirafiki huwa mwalimu anabadili wachezaji ili mradi wachezaji wote wacheze. Kwa hiyo ile performance ambayo uliona mara ya kwanza haiwezi ikaendelea, kwa sababu kuna wakati wachezaji wengine wanaingizwa ambao pengine hawaendani na mfumo ambao mwalimu anautaka. Lakini tukienda katika kuangalia wale wachezaji ambao tutasema kabisa tuweke first 11, Young Africans wana kikosi bora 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 sana ambacho kinakwenda kusumbua msimu huu mpya wa 2026 2025, na nafikiri kikosi hiki kinaenda kufanya yale ambayo waliyafanya miaka kadhaa iliyopita, kuwa unbeaten kwa zaidi ya mechi 49. Pengine sasa hivi inakwenda kufikisha hata mechi 50 bila kufungwa, kwa sababu kikosi kiko imara, safu ya ushambuliaji, safu ya ulinzi nyuma, lakini pia hata eneo la kati linacheza katika ustadi mkubwa sana. Sipati picha kikosi cha kwanza kinakuwaje. Una maoni gani kuhusiana na? Tafadhali tuandikie comment yako kwenye comment section, ila usisahau.